Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekataa msaada wa kimataifa kwa ajili ya wahanga wa mafuriko ambayo yalisababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao mwezi uliopita, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali, akitembelea kambi ya muda ya wahanga na kuagiza walio hatarini zaidi kupelekwa Pyongyang kwa ajili ya huduma zaidi kwa nia ya kuonyesha uwezo wa serikali yake wa kutoa misaada bila msaada wa nje. Kim pia alivilaani vyombo vya habari vya Korea Kusini kwa kutunga uongo kuhusu ukali wa mzozo wa kibinadamu katika hotuba kwa waathiriwa, ambayo mtaalamu mmoja alieleza kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kiongozi huyo kukataa lawama za mafuriko. Akitoa shukrani kwa nchi mbalimbali za kigeni na mashirika ya kimataifa kwa msaada wao kibinadamu, alisema kile tunachokiona kuwa bora zaidi katika nyanja zote na michakato ya mambo ya serikali ni imani thabiti kwa watu na njia ya kutatua shida kwa msingi wa ubinafsi na kujitegemea. Vyombo vya habari vya serikali viliripoti kuhusu hotuba ya Kim. Ripoti zimesisitiza zaidi kuwa kiongozi huyo alipeleka mwenyewe vyakula na nguo kwa ajili ya watoto waliohamishwa makazi yao. Tofauti na viongozi wengine duniani, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alikuwa katika eneo la maafa kwa siku 3 mfululizo kuelekeza juhudi za uokoaji za watu wake usiku na mchana. Kim aliwasili katika eneo hilo siku ya Jumapili kwa treni maalum, kulingana na vyombo vya habari vya Korea Kaskazini. Helikopta za kijeshi zilitumwa kufuatilia, huku wakazi katika maeneo yaliyotengwa wakiokolewa zaidi. Na zaidi ya helikopta 10 ziliokoa wengi zaidi ya watu 4200, vyombo vya habari viliripoti. Kim aliitisha mikutano ya dharura ya Politburo kwenye treni yake siku ya Jumatatu na Jumanne, na aliashiria nia ya kuadhibu wakala wanaosimamia kukabiliana na maafa, akisema jibu la awali lisilofaa limesababisha hasara isiyokubalika ya maisha. Alimfuta kazi waziri wa hifadhi ya jamii na kuwafuta kazi maafisa wa chama katika mkoa huo na kuwashutumu vyombo vya habari vya ROK kwa madai ya kutia chumvi ukubwa wa maafa hayo. Katika hotuba yake aliyotoa kwenye treni, Kim alisema atachukua angalau miezi 2 au 3 kuleta utulivu wa hali ya maisha ya wahasiriwa wa mafuriko kwa kujenga nyumba mpya na kukarabati zilizoharibiwa na mafuriko ambayo pia yaliathiri sehemu za Jagang na mikoa mingine ya karibu. Wakati huo huo, serikali itapeleka watoto, wazee na askari walemavu na mama na watoto wachanga walioathiriwa na mafuriko kusini Pyongyang.